Governor Orengo. Governor Orengo, we have daughters, we have mothers, and we have sisters. Governor Orengo, I respected you kama my elder, but other sentiments, ile kitu inatoka kwa mdomo yako can ruin your reputation. Governor Orengo, for now ile respect yenye nilikuwa nayo kwako, by the way, imeshuka chini. Let us respect each other. Wanawake wakuwe respected. Hata kama unajua alipitia njia gani, if you have evidence that alipitia njia gani until they or she attain to power, kuna vitu zingine zinabakingi kwa bedroom ama inabaki. Governor Orengo, I think you should apologize to these ladies. For now, wacha leo nikuwe mama kidogo. Millicent Omanga, Gladys Wanga, Bad Girl, Passaris, Martha Karua, Waiguru, Soipan, stand with your fellow girl. Msifanye, simameni na your partner. So this leo, let me differ with Orengo kabisa. Though tunakuanga mrengo moja na Orengo, but leo haijanifikia mzuri. And Orengo, hiyo kitu ni uchungu sana. I think Mosiria ange address this issue because hii ni uchungu sana. Mosiria mahali huko, address this thing. Hii ni uchungu sana. Unajua Gladys Wanga ako na watoto, ako na family. How will those people wali react aje? Unajua I've been listening. Sikuwa nataka kuongelea, but I've been listening and nikaona hakuna mtu mwenye anatetea wamama. So wamama leo wache niwatetee kabisa. It's against oath of office. Hiyo ni madharau kwa wanawake, kwa that other gender. Sipendagi wanawake sana in one way or another, but now mfanya niwapende sasa na wanawake. And na hao wanawake nawapenda sana and mjitetee. Wacha tuwatetee pande hii na nyinyi pia mjitetee. Hii uchokozi ya kisiasa, I can say it is immature. It is immature for such a gentleman to talk about ile vitu aliongelea. Sitaki kuingilia sana, but Orengo au kufanya mzuri. And hao wanawake wengine teteeni. Mjitetee na nyinyi kabisa. Otherwise, God bless women. Mbarikiwe sana wanawake.